Mombasa usilale, bado mapambano, mapambano, mapambano.
Kuna department katika KPA iko in charge ya mambo ya employment, inaitwa human resource. Na hiyo human resource iko na watu ambao wako na tajriba ya management, wanajua masuala ya kuajiri ni vipi, inaenda through vetting. Kama watu walio apply ni almost 10,000. Serikali ya Kenya ili freeze kitu inaitwa employment since 2023, na ilipo freeze ili appoint Employment Authority kuajiri watu, kumaanisha hata captain hana nguvu ya kuajiri, ni Employment Authority ndiye inaajiri katika taifa letu la Kenya. Inashirikiana na CSR na SRC ambayo inaratibu mishahara ya wanaoajiriwa katika taifa letu la Kenya.
Nataka kwenda straight direct to the point katika bandarini kwa zile kazi ambao zilikuwa advertised ni zaidi ya kazi 200 na kitu, na wale watu ambao waliapply ni hao watu karibu 500,000. Sasa tunasema hivi, chameni, sote kama Wakenya tunaelekea 50 million, hatuwezi kutoshea zote pale bandarini. Ninaomba leadership ya Mombasa, tukianza na watu wa leadership ya Mombasa au watu wa human rights, tujaribu kupeleka kwa masisa vijana wetu kwamba si lazima uweze kuandikwa bandari ndio uweze kupata riziki. Kuna kazi nyingi zinaweza zikafanywa.
Naongea kuhusiana na vile Jicho Pevu ambaye twamheshimu sana, kiongozi ambaye anaheshimika, lakini yale ambayo amezungumza kwa kweli hayapendezi, kwa sababu KPA yeye ameangalia pale wale ambao wameandikwa, akaja kupiga vita simple because yeye hakupewa hiyo nafasi, vile amesema is a rebel. Well, kama ungekuwa umepewa, je, ungekuja na hiyo story? Ungekuja ungenyamazia. Swali ni wale wameandikwa pale, si pia ni Wakenya na pia wanapiga kura? Na kama wanapiga kura, hata wewe kama ni kiongozi umesema kwamba umeandika mtoto wako, umeandika bibi yako, are they qualified?
Out of the 36 groups that we are coordinating, already 7 have been sorted, and we are waiting for about 29. Inshallah, I believe the KPA management is going to consider, because I know they have jobs, but they are few. We are so many, and that's why they came up with the idea of clustering us in groups. And we can share one project. We do one project and we share the profit.